Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Mungu ni mwema.
Habari. It's wonderful to be here today.
Ni ajabu kuwa hapa leo.
We are so grateful to God Almighty
Tunamshukuru sana Mungu mwenye nguvu ambaye amefanya hii iwezekane
who has made it possible for us to come all the way from Zambia
kuja kutoka huko kote Zambia
and right here in Mbeya.
na sasa kuwepo hapa Mbeya.
I really want to appreciate,
Kiukweli nataka kushukuru
first and foremost, the father of the house,
kwanza kabisa kumshukuru baba wa nyumba
Prophet Oyi.
Nabii Oi.
You know, I honor men of God
Unajua mimi na waheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu Mungu amesema
because God has said, I'll give you servants, shepherds after my own heart.
kwamba nitawapeni wachungaji wanaopendeza moyo wangu,
Not after our hearts,
sio wale ambao wanapendeza mioyo yetu, ila wale wanaopendeza moyo wa Mungu.
after God's own heart. So when God gives us a servant,
Kwa hiyo Mungu anapotupatia mtumishi, tunatakiwa kuwa na shukrani sana,
we need to be very grateful because he knows that is the person we need at a time such as this one.
kwa sababu yeye anajua kwa sababu kwamba huyo ndio mtu ambaye tunamhitaji kwa majira kama haya.
Can we just appreciate God for the servant and his wife?
Ye, tunaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi na mke wake.
Amen. Amen.
Amen, amen.
We are very grateful.
Tunamshukuru Mungu sana.
He has just said about Dr. Nwaka.
Ameongelea juu ya Daktari Nwaka.
We have been friends for over 40 years.
Tumekuwa marafiki zaidi ya miaka 40.
First time we came to Mbeya,
Mara ya kwanza kabisa tulikuja Mbeya,
we were young people. He's the one who brought me to Mbeya
yeye ndo alinileta Mbeya tukiwa vijana
in 1986.
mwaka 86.
That was my first time in Mbeya.
Hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja Mbeya.
And we are just trying to do spiritual mapping.
Tulikuwa tunajaribu kufanya kile tunaita kufanya ramani ya kiroho.
So it's like a blessing to be back.
Na sasa ni baraka kurudi tena.
And I really thank God.
Na kweli kweli namshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
I have come with my two brothers
Nimekuja na kaka zangu wawili
that been working together with me
ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja,
because the ministry that God has given us
kwa sababu ile huduma ambayo Mungu ametupatia
requires a lot of manpower.
inahitaji nguvu kazi kubwa.
You are going to see what I mean.
Na utaenda kuona nini namaanisha.
We were in Zimbabwe, Harare, last month,
Tulikuwa mwezi uliopita Harare, Zimbabwe,
and the Lord did great things.
na Bwana alifanya mambo makubwa,
Wonderful things.
mambo ya ajabu.
People are being liberated.
Watu wanakombolewa.
When we begin this ministry,
Tulipoanza hii huduma,
sometimes, not sometimes, most of the time we go after 22 hours, 23 hours.
mara nyingi tumeenda baada ya masaa 22 au 24.
You will see what I'm talking about as we go.
Utaona ama ninachokiongelea tutakapokuwa tukiendelea.
So I do have my colleague, Bishop Mapalo. Mapalo means blessing.
Kwa hiyo ninao wenzangu hapo, mmoja huyu anaitwa Askofu Mapalo ambaye ni maana yake ni baraka.
Okay, just okay. And I have a spiritual son, Timothy.
Alafu na mwanae tena wa kiroho mwingine ambaye ni Timotheo.
They are both pastoring churches,
Wote hao ni wachungaji wa makanisa,
and they are part of this team. We've got other members who are part of this team.
nao ni sehemu ya hii timu, na tunao wengine ambao pia ni sehemu ya hii timu.
We are very grateful, a prophet, that you could allow me to have them.
Tunashukuru sana nabii ya kwamba uliniruhusu niwe nao,
And we will see what God has for us.
na tutaona kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu.
All these evil foundations
Hii misingi yote ya uovu
that we have inherited,
ambayo umeirithi, wiki hii itaenda kuharibiwa.
this week, they shall be broken. Not only from you,
Sio tu kutokea kwako,
also from your children,
lakini pia kutoka kwa watoto wako, Kutoka kwa ndugu zako.
From your relatives. All these things that the enemy has used
Hivi vitu vyote ambavyo adui amekuwa akitumia kutufunga,
to cage us, to bring us under control,
kutuweka chini ya kwa kuendeshwa na yeye,
they shall be broken in the name of Jesus.
vitaenda kuharibiwa katika jina la Yesu.
So may God have his way.
Kwa hiyo Mungu na ashike hatamu.
Just raise your hand
Inua tu mkono wako, sema Baba,
and say, Father, I'm here for you.
niko hapa kwa ajili yako.
Jesus,
Yesu,
I am here for you.
niko hapa kwa ajili yako.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
I am here for you.
niko hapa kwa ajili yako.
Work in my life.
Tenda kazi katika maisha yangu.
Do great things
Fanya mambo makubwa
in my life.
katika maisha yangu.
Whatever I have inherited,
Chochote ambacho nimekirithi,
may the fire of God
sababisha moto wa Mungu
burn it completely.
Ukiteketeze milele
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much. You may take your seats.
Asante, unaweza kuketi.
What a joy it is to be in the house of God.
Ni furaha kiasi gani kuwa katika nyumba ya Bwana.
And as we begin to share together,
Na tunapoanza kushirikisha kwa pamoja,
I pray that God will open your eyes
ninaomba kwamba Mungu afungue macho yako na masikio yako ili uweze kuelewa.
and your ears to understand. I also like to bring a greeting from my wife
Pia tunapenda kuleta salamu kutoka kwa mke wangu na familia yangu.
and my family. Also greeting from our church.
Pia salamu kutoka kwenye kanisa letu.
Soon you'll be coming to Zambia, Prophet Oi, so that you can also be a blessing in our ministry.
Sio muda mrefu utaenda kuja Zambia, ili ya kwamba uweze kuwa baraka pia katika huduma yetu.
Amen.
Amen.
And we're looking forward to having you coming to Zambia as well.
Na tunakutazamia wewe pia uje Zambia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
My great-grandfather
Mjukuu wangu, babu yangu,
came from, great-grandfather came from Tanzania.
babu yangu mimi, yani baba wa babu yangu alitokea Tanzania.
So I'll come and say something about him.
Kwa hiyo nitakuja na kusema kitu juu yake.
Zambia and Tanzania are like sisters.
Zambia na Tanzania ni kama ndugu.
You know, the two presidents, our president, your president, Mwalimu Nyerere and Dr. Kaunda,
Unajua marais wetu wawili, Daktari Kaunda na Mwalimu Nyerere, walikuwa marafiki sana.
they were very close together. That's how they even came up with Tazara.
Hii ndio sababu wakaja na huu mradi wa Tazara.
They fought to liberate Southern Africa.
Walipambania kukomboa Afrika ya Kusini.
These two. And because of that, Zambia and Tanzania, we are fighters.
Na kwa sababu hiyo Zambia na Tanzania ni wapambanaji.
We fight to liberate.
Tunapambana kukomboa.
And now we are liberating people spiritually.
Na sasa tuko kuwakomboa watu kiroho.
Our two leaders liberated the nations around politically.
Hawa viongozi wetu wawili walikomboa mataifa yanayotuzunguka kisiasa.
But they have left the mantle with us, prophets.
Lakini wametuachia ile vazi la upako.
They have left the mantle with us that we should liberate our own people.
Wametuachia vazi la upako kwamba sasa tunatakiwa kukomboa watu wetu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Heavenly Father, I'm so grateful for this opportunity.
Baba wa mbinguni, nashukuru sana kwa ajili ya fursa hii.
As I stand here on this podium,
Naposimama hapa katika mimbari hii, Roho wa Mungu shika hatamu.
Spirit of God, take charge. Take full control.
Ashika hatamu kikamilifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you for your servants, Prophet Oi and his wife,
Asante kwa mtumishi wako Nabii Oi na mke wake na ile timu ya uongozi
the leadership team who agreed to invite us.
ambao walikubaliana kutualika.
Thank you, Lord, for the ministry this week
Bwana, asante kwa ajili ya huduma ya wiki hii ambayo itaenda kugusa watu wengi, sio tu katika kanisa hili,
that will touch many lives, not only in this church, but even those who are outside.
lakini hata wale walio nje hapa.
We are grateful, we are thankful.
Tunashukuru, asante.
This conference, Father,
Hii kongamano Baba,
may it be a conference to be remembered.
sababisha ile kongamano ya kukumbukwa katika jina la uweza la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Amen.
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 Praise God.
Bwana asifiwe.
As we begin our conference, I know you have already begun,
Tunapoanza kongamano letu, najua tayari mlishaanza,
but as we begin looking on what we have brought,
lakini tunapoenda kuangalia kile ambacho tumekileta
today I want to lay a foundation,
leo, nataka kuweka msingi na utambulisho
an introduction, so that we understand what we are talking about.
ili kwamba tuweze kuelewa kile ambacho tunaongelea.
The scripture and the confessions we have been making
Andiko la yale makiri ambayo tumefanya kuhusiana na misingi hii ni halisi sana.
concerning the foundations is very real. None of us here
Hakuna kati yetu hapa
exists in a vacuum.
ambaye anatokea tu mahali ambapo hapajulikani.
We have all come from somewhere.
Wote tunatokea mahali fulani.
Because we have come from somewhere,
Kwa sababu tunatokea mahali fulani,
we are connected
tuna muunganiko.
with where we are coming from.
Tuna muunganiko na kule tunatoka.
And because we are connected,
Na kwa sababu tuna muunganiko,
the enemy finds traffic
adui anatafuta namna ya kupitisha
to enable us be tied to our ancestors.
kutuwezesha sisi tuweze kufungamanishwa na wale mababu zetu.
And because of that,
Na kwa sababu hiyo
many Christians are not able to make it in life.
Wakristo wengi hawawezi kufanikiwa katika maisha.
We struggle so much
Tunang'ang'ana mno katika afya,
in health. We struggle economically.
tunang'ang'ana katika uchumi,
We struggle mentally.
tunang'ang'ana kiakili,
We struggle spiritually
tunang'ang'ana pia kiroho,
because of where we are coming from.
kwa sababu tu ya kule tunatokea.
Mothers know very well
Akina mama wanajua vizuri
when a baby is in the womb,
kwamba mtoto anapokuwa tumboni,
the baby does not breathe on his own.
mtoto yeye apumue peke yake.
The baby depends on the mother.
Mtoto anamtegemea mama.
And when the time comes for babies to be born,
Na majira yanapowadia ya mtoto kuzaliwa, huyu mtoto anatoka nje.
this baby comes out. But this baby is still tied
Lakini huyu mtoto bado anakuwa ameungamanishwa, amefungwa na yule mama yake kupitia lile kondo la tumbo la uzazi.
to the mother by the umbilical cord. That cord must be cut in order for the baby to be free.
Lile kondo lazima likatwe ili huyu mtoto aweze kuwa huru.
In the same way, when we come into this world,
Namna ile ile tunapokuwa tumekuja katika ulimwengu huu,
we are tied to the cords of our forefathers,
bado tunakuwa tumeungamanishwa na wale mababu zetu huko nyuma, wale mama zetu huko nyuma, kwa sababu mtoto tumboni anakuwa anakula kile mama anakula, anakunywa kile mama anakunywa, anavuta hewa ambayo mama anavuta.
our mothers. Because a baby in the womb feeds on what the mother feeds, drinks what the mother drinks, breathes what the mother breathes. And when the baby comes out, the cord must be cut.
Na mtoto anapotoka, lile ua wa kondo lazima likatwe.
This baby will now start to breathe on his own.
Na huyu mtoto sasa anaanza kupumua hewa yake, anaanza kula anachotaka kula, anaweza kula kunywa anachotaka kunywa, aendelee tena kumtegemea mama.
He can eat what he wants to eat. He can drink what he wants to drink. He is no longer depending on the mother. This is why Jesus says,
Hii ndio sababu Yesu alisema ya kwamba mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
when the Son sets you free, you shall be free indeed. Many believers, we are still tied by the spiritual cords of our ancestors.
Waamini wengi bado tumefungamanishwa na yale makondo ya kiroho ya wale wahenga wetu.
We want to be free, but we can't be free.
Tunataka kuwa huru, lakini hatuwezi kuwa huru.
We are still being pulled by these cords of our ancestors.
Bado tunavutwa huko nyuma kutokana na vile vilivyowafunga wale wahenga.
This week, every cord shall be cut
Wiki hii kila kondo litakatiliwa mbali,
so that you and me
ili kwamba wewe na mimi tuweze kufurahia uhuru katika Kristo.
can enjoy freedom indeed. Liberty in Christ Jesus.
Uhuru katika Kristo Yesu.
Last week, we had another conference in Kitwe,
Wiki iliyopita tulikuwa na kongamano lingine kule Kitwe,
similar to what we are sharing. Similar to what we are sharing.
ambayo ni sawa na hiki ambacho tunawashirikisha.
A lady came.
Yule mdada akaja.
We normally pray one-on-one,
Sisi huwa tunaombea mtu mmoja kwa mmoja, ambao hiyo tutaonyesha.
which we are going to show. So one lady came to where I was praying.
Sasa huyu mama akaja pale nilikuwa naomba.
And we have a form which I sent to a prophet, which I'm sure is going to be printed to help us.
Na huwa tunakuwa na fomu ambayo nilimtumia nabii, nadhani itatusaidia pia.
So a lady comes in,
Sasa huyu mwanamke akaja
and then I begin to interview her
na mimi nikaanza kuongea naye.
about the name,
Nikaanza kuongea naye juu ya jina,
because names are very important.
kwa sababu majina ni ya muhimu sana.
So we start with names.
Kwa hiyo tukaanza na majina.
Then she says, my name. She told me her name.
Ndio akaniambia jina lake.
Then I said, where did it come from?
Sasa mimi nikamuuliza hilo lilitoka wapi?
She says, it came from my grandmother.
Akaniambia lilitokea kwa bibi yangu.
It was the name of my grandmother.
Lilikuwa ni jina la bibi yangu.
Why were you named that?
Sasa kwa nini uliitwa hilo jina?
She says, I don't know.
Akasema mimi sijui.
I don't know.
Sijui.
But I have terrible pain.
Lakini nina maumivu ya ajabu.
My back has been aching for years.
Mgongo wangu umekuwa ukiniuma kwa miaka.
And then I have gases.
Halafu nina hiyo tatizo la gesi.
It's terrible. I can't even sit for a long time.
Ni ngumu, hata siwezi kukaa kwa muda mrefu.
Now, as I began to pray for her,
Sasa nilipoanza kumwombea,
the spirit of that name manifested
ile roho ya lile jina ikadhihirika.
and says, we have been here for years.
Na ikasema kwamba tumekuwepo hapa kwa miaka.
It was just last week on Thursday.
Ni wiki iliyopita tu Jumanne, Alhamisi.
We have been here for years.
Akasema tumekuwa hapa kwa miaka.
When this woman was named,
Wakati huyu mwanamke alipokuwa akipewa ile jina, si tuliingia,
we came in, entered into her life,
tukaingia katika maisha yake.
and you can't take us out.
Na hatuwezi kututoa.
They are telling me, you can't take us out.
Wanasema huwezi kututoa.
We have been here for many years.
Tumekuwepo hapa kwa miaka mingi.
We have been keeping this woman.
Tumekuwa tumemfunga huyu mwanamke.
At the same time, they had put a snake
Na wakati huo huo walikuwa wamemwekea nyoka katika kiuno cha huyu mwanamke.
in the waist of this woman. And that was the pain she was having
Na hayo ndio maumivu aliyokuwa nayo kwa miaka.
for years. So he began to cast out.
Kwa hiyo tukaanza kutoa ile pepo, ile roho.
That spirit eventually began to say
Baadaye ikaanza kuongea na ikatoka.
and came out. And there was another spirit which was in the stomach.
Na kulikuwa na roho nyingine ambayo ilikuwa ndani ya tumbo, pia ikatoka.
It also came out. And afterwards, this woman says, I've never felt like this before.
Na baadaye huyu mwanamke akasema sijawahi kujisikia hivi huko nyuma.
Oh, God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
So today, just before I came, I thought of just checking on her,
Kwa hiyo leo kabla sijaja nilikuwa tu nafikiria kwamba ni mwangalia anaendeleaje, namna anavyoendelea.
how she was. And she writes back.
Na akaniandikia
She says, I am very free.
akasema niko huru mno, maumivu yote yameenda.
The pain is gone. May somebody be free this week.
Hebu mtu fulani awekwe huru wiki hii.
May someone in Mbeya be free this week.
Hebu mtu fulani katika Mbeya awe huru wiki hii.
May God liberate you this week.
Mungu na akuweke huru wiki hii.
May God set you free this week.
Mungu akuweke huru wiki hii.
This same lady, the spirits now we are talking.
Hizi roho ambazo tunaongelea,
Because when I was interviewing her,
kwa sababu nilipokuwa nikiendelea kuongea naye akasema, asa nilipozaa yule mtoto wa kiume, yule shangazi yangu,
she said, when I gave birth to a son, my aunt, you know the navel, the umbilical cord, when it comes out,
unajua lile kondo la nyuma linapotoka,
after some few days, is it a week or so, it comes out, eh?
kile kimuunganiko wa kitovu cha mtoto na kile kilicho ndani ya mwanamke ya.
Yeah, mtoto, yes, mtoto.
Ile kitovu cha mtoto baada ya wiki hivi kinatoka.
It comes out. Okay? Then she says, my aunt said to me,
Sasa anasema yule shangazi yangu akaniambia kwamba mimi nakibeba hiki,
I'm taking it to go and throw it in the toilet.
mimi naenda kukitupa chooni.
But when I saw, she never took it to the toilet.
Lakini nilipoangalia yeye kukipeleka chooni, hata sijui alipeleka wapi, sijui alipeleka wapi.
I don't know where she took it. I don't know where she took it. Then the demons manifested
Sasa pepo zikadhihirika za yule shangazi, zikasema
of the same aunt. And they said, we took the umbilical cord,
tulibeba kile kitovu, tulikisaga,
we crushed it, we made charms out of it.
tukatengenezea dawa za kienyeji.
You and me, we don't know where your umbilical cord was taken.
We na mimi hatujui kitovu chako kilipelekwa wapi,
But whoever took your umbilical cord,
lakini yoyote aliyechukua kitovu chako, moto na umshukie
may fire come upon them. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Because this is where life is.
Kwa sababu hapo ndipo uhai au maisha yalipo.
This is where life is.
Hapo ndipo maisha yalipo.
We are connected to life through our umbilical cord.
Tunaungamanika na yale maisha yetu au uzima wetu kupitia kile kitovu.
So the devil has been using it.
Na watu wamekuwa wakitumia vibaya.
We are not aware where it has gone.
Hatuna hata taarifa nini kimetokea.
You are going through challenges in life.
Unapitia changamoto katika maisha.
They have used that to make sure they block your destiny.
Wametumia hicho kuhakikisha kwamba wanakwamisha hatima yako.
But may every blocked destiny
Lakini hatima yoyote ambayo imekwamishwa ifunguliwe katika jina la Yesu.
be unblocked in the name of Jesus. When you talk about foundation,
Tunapoongelea misingi,
foundation is not something you see.
misingi sio kile kitu ambacho unakiona.
We don't see foundation.
Hatuonagi misingi.
Having come here, we have seen nice buildings and so forth, structures.
Tumekuja hapa tunaona majengo mazuri yana misingi.
They have foundation. Yesterday I was taking pictures at the hotel where I'm accommodated to send to my family.
Jana nilikuwa nachukua picha pale ambapo nimelala ili kuwatumia familia yangu.
But I have not seen the foundation.
Lakini sijaona msingi.
I am only seeing the structure and everything is standing nice.
Naona tu lile jengo zuri sana.
That structure cannot stand without a foundation.
Hilo jengo haliwezi kusimama bila msingi.
Foundation we don't see.
Misingi hatuioni.
We don't even go down to go and find out what is the foundation about.
Hata tuendi kufuatilia huko chini misingi imekaaje.
We only enjoy the building.
Tunafurahia tu jengo kwa juu.
In the same way, you and me have a foundation.
Katika namna hiyo hiyo, wewe na mimi tuna misingi.
You can't see your foundation.
Hauwezi kuona msingi wako.
You can't understand your foundation.
Hauwezi kuelewa msingi wako.
Because most of our forefathers,
Kwa sababu wababu zetu wengi wameenda
they are gone. And we have buried the foundation.
na tumezika ile misingi.
But in this conference, we are going to identify
Lakini katika hili kongamano tunaenda kutambua
all 40 foundations.
kila misingi miovu,
So that whatever 40 foundation
ili ya kwamba msingi wowote uliokosewa uvunjwe katika jina la Yesu.
must be broken in the name of Jesus. Do you have Namwangas here? Tribe.
Mnayo kabila ya Wanyamwanga.
Because last time we were here, there were some Namwangas. You have a tribe, Namwanga? Yes, you have Namwanga. So, you know, when they were making borders there, Nakonde Tunduma, they just cut.
Kuna Nyamwanga hapa. Unajua walipokuwa wakikata mpaka Nakonde na Tunduma walijikatia tu.
So some of the relatives are in Tanzania
Kwa baadhi ya wengine wakaja upande huu
and others are in Zambia.
na wengine wakabaki Zambia.
I gave my life to Jesus. I want to tell you about my story.
Mimi nilimpa Yesu maisha yangu, nataka kukuambia habari yangu.
In 1977,
Mwaka 77.
that's when I received Jesus as my Lord.
Hapo ndipo nilimpokea Yesu kuwa mwokozi wangu.
After that, I went to the Bible school.
Baada ya hapo nikaenda shule ya Biblia.
And then I went and started planting a church.
Alafu nikaenda kuanza kupanda makanisa.
But in my life, I had gone through a lot of prayers.
Lakini katika maisha yangu nimepitia maombi mengi.
People prayed for my deliverances.
Watu wameomba kwa ajili ya ukombozi wangu.
I was filled with the Holy Spirit.
Nilikuwa nimejazwa na Roho Mtakatifu.
But I still had a challenge in my life.
Lakini bado nilikuwa na changamoto katika maisha yangu.
I had a problem in my life.
Nilikuwa na tatizo katika maisha yangu.
And this problem was
Na hili tatizo
what I didn't know
lilikuwa ni kile ambacho nilikuwa sikijui.
was inherited from my forefathers.
Hili tatizo sikuwa najua kwamba lilitokea, nilikuwa nimerithi kutoka kwa mababu zangu.
Because every tribe
Kwa sababu kila kabila na kila familia
and every family has got what we call iniquity.
lina kile tunaita uovu.
Iniquity is sin,
Uovu ni dhambi,
but it's not your sin.
lakini sio dhambi yako.
It is your ancestors' sin.
Ni ile dhambi ya mababu zako.
What they did
Kile ambacho wao walifanya
affects us today.
ambacho kinatuathiri sisi leo.
It's terrible, actually.
Ni ngumu.
So I began to, and then after Bible school,
Baada ya shule ya Biblia
started church.
nikaanzisha kanisa.
After a few years, I was invited to go and start lecturing in the Bible school.
Baada ya miaka michache nikakaribishwa kwenda kufundisha katika shule ya Biblia.
So I was a lecturer in the Bible school.
Kwa nikiwa pale shule ya Biblia nikifundisha, wakati fulani mwaka 1993
Sometime in 1993, I was requested to take some students
niliombwa kwamba nichukue baadhi ya wanafunzi kwa ajili ya kwenda kufanya uinjilisti mahali fulani.
for evangelism somewhere to drive them. So we went into this other town.
Sasa nikaenda katika huu mji mwingine, na asubuhi nikawa naombea wale wafanya watu wanafunzi wangu, alafu wanatoka kwenda kufanya huduma.
And in the morning, I prayed for my students. They went out to do ministry. Then I remained in that house.
Sasa mimi nabakia ndani ya ile nyumba.
In that house, the owner of the house used to work for an electrical company called Zesco.
Ndani ya ile nyumba, mmiliki wa ile nyumba alikuwa anafanya katika kampuni ya umeme ambayo inaitwa Zesco.
It was a big house and he was staying alone with his sister.
Ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo alikuwa anakaa tu peke yao na dada yake.
So when I remained in that house,
Sasa nilipobaki ndani ya nyumba ile, wanafunzi wangu wameenda kufanya uinjilisti.
my students went to evangelize. I was alone with that young lady.
Nilikuwa peke yangu na yule dada mdogo.
I want you to listen very carefully.
Nataka usikilize kwa makini.
I was alone with that young lady.
Nilikuwa peke yangu na yule binti.
All of a sudden, I began to hear voices telling me, you are just the two of you here.
Ghafla nikaanza kusikia sauti zikiniambia, mmebakia wawili tu hapa,
Go and grab her
mkamate
and sleep with her.
alafu ulale naye.
He is a pastor.
Huyu ni mchungaji, eh?
He is a lecturer at the Bible college.
Huyu ni mwalimu wa chuo cha Biblia.
And there was so much pressure inside of me.
Alafu kulikuwa na msukumo mkubwa ndani yangu.
And I said, dear Lord,
Alafu nikasema, Bwana wangu,
should I come all the way from where I'm coming from
kweli nitoke kote nilikotokea
to come and fall here?
nije tu niangukie hapa?
I said, God, is there no way out?
Nikasema, Mungu, je, hakuna njia ya kutokea?
Because I've struggled with this condition for many years.
Kwa sababu hii hali nimeng'ang'ana nayo kwa miaka mingi.
Is there no way out?
Je, hakuna njia ya kupenyea?
I have been prayed for deliverances.
Nimekuwa nikiombea kwa ukombozi.
Some demons have left me.
Mapepo baadhi yamenitoka,
But this problem here,
lakini hili hapa hili,
why can't it go?
kwa nini halitoki?
God began to teach me. I cried to God. I said, God, enough is enough.
Nikalia mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, inatosha, inatosha.
Then he began to show me where I'm coming from.
Ndipo akaanza kunionyesha kule nakotokea, kule nakotokea.
Where I'm coming from. And as he was showing me,
Na alipokuwa akinionyesha,
he was also revealing to me steps on how to be set free.
alikuwa pia akinifunulia hatua za kukombolewa.
That time, I had never heard from anybody
Hapo nilikuwa sijawahi hata kusikia kwa mtu yoyote namna ya kuwekwa huru.
how to be set free. So I went on step by step.
Kwa hiyo nikaanza hatua kwa hatua,
And after an hour,
na baada ya saa nikawa nimewekwa huru.
I was free. I was free.
Nikawa nimewekwa huru.
Yesterday here, when you left me, man of God,
Jana hapa ulipokuwa umeniacha mtumishi wa Mungu,
I decided in the night to just take a walk.
nikaamua je usiku pale kutembea tembea.
And I found ladies
Nikaona wadada
looking for men.
wanatafuta wanaume,
This world you're living, eh? And they were talking to me, of course, in Swahili.
na wakawa wananiongelesha Kiswahili.
And I was ignoring them.
Mimi nikawa nawapuuzia.
But I said to myself, devil, you lost many, many years ago.
Lakini nikajiambia, shetani, ulishapoteza miaka mingi iliyopita, miaka mingi iliyopita.
Many years ago. Even if they put on small skirts, it doesn't bother me anymore.
Hata kama wamevaa visketi vifupi, hainisumbuagi tena,
Because the Lord in 1993 delivered me.
kwa sababu Bwana mwaka 93 aliniweka huru.
We have heard many men of God falling
Tumesikia watumishi wengi wa Mungu wakianguka
because they have not broken this code
kwa sababu hawajavunja hiki kiunganishi kutoka kwa mababu zao.
from their forefathers. Afterwards, I decided to go and meet my father before he died.
Baadaye nikaamua kwenda kutana na baba yangu kabla hajafa.
I was interviewing my father to try and find out about my family tree.
Nikawa nikimuuliza maswali baba yangu ili ya kwamba niweze kugundua juu ya ule mti wangu wa familia.
I said, where did we come from, Simkondas?
Nikamuuliza wakina Simkonda tunatoka wapi?
He says, his grandfather
Akasema yeye babu yake
came from Tanzania.
alitokea Tanzania,
And of course, there was no border at that time.
na kipindi kile hakukuwaga na mipaka,
And then he came to Zambia
na akaja pale Zambia kule kijijini,
at the village. He married my great-grandmother
akamuoa yule bibi yangu kule kijijini.
in the village. So after having children,
Baada ya kupata watoto, huyu mwanaume ambaye jina lake ni Simkonda
this man by the name Simkonda, he Ran away
Akakimbia
from the village
kutoka kijijini,
and got to another village.
akaenda kijiji kingine,
He marries another woman.
akaoa mwanamke mwingine, watoto watoto,
Children, children. He runs away.
akachomoka tena,
Goes to another village.
akaenda kijiji kingine.
Now, this is my foundation.
Huu ndio msingi wa mimi.
Do you think this man can be safe
Unadhani huyo hapa atakuwa salama
with this kind of Simkonda?
kwa aina hii ya kina Simkonda?
We may not know where we are coming from,
Tunaweza tusijue tulikotokea,
but we can see certain patterns in our lives.
lakini tunaweza tukaona mifumo fulani fulani katika maisha yetu kwamba hiki sio sahihi, hiki hapa sio sahihi.
This is not right. This is not right. We need to address them
Tunatakiwa kuvikabili katika jina la Yesu,
in the name of Jesus so that we can break what needs to be broken.
ili ya kwamba tuvivunje kile ambacho kinatakiwa kuvunjwa.
And because we began to share that,
Na kwa sababu tulianza kushirikisha na hicho kwa neema ya Mungu, tumewaona watu wengi wakifunguliwa.
by the grace of God, we have seen many people liberated. You and me do know very well
We na mimi tunajua vizuri
that there are certain sicknesses or diseases
kwamba kuna baadhi ya maradhi au magonjwa ambayo nimearithi.
which are inherited. You go to the hospital, they'll ask the family history.
Unaenda hospitali, watauliza historia ya familia yako.
How is your family history?
Historia ya familia yako ikoje?
There are diseases like diabetes,
Je, yako magonjwa kama vile kisukari?
sickle cell,
Je, kuna magonjwa kama sickle cell?
asthma,
Je, kuna magonjwa kama pumu na kama hayo?
and so forth. They come from family, through the blood.
Yanatokea kwenye familia kupitia damu.
May every sickness that you have inherited be broken in the name of Jesus.
Hebu kila ugonjwa ambao umeurithi vivunjwe kwa jina la Yesu.
And this is what happens.
Na nini kilitokea?
And this is why we have come up also with a book.
Na hii ndio sababu tumekuja na kitabu.
My wife and I have written this book called Iniquity Breaking.
Mimi na mke wangu tumeandika hiki kitabu kinaitwa Kuvunja Uovu.
We will not have time to share everything here.
Tunaweza tuwe na muda wa kushirikisha kila kitu hapa.
Of course, it's in English, but
Kiko katika Kiingereza,
it's a book that has actually brought a lot of redemption to many people.
lakini ni kitabu kimeleta ukombozi mwingi kwa watu wengi.
Even bishops, after reading through this book, they have come for iniquity breaking.
Hata maaskofu ambao wamesoma kitabu hiki wamefikia mahali pa kuvunja uovu, kwa sababu wanagundua kwamba usipovunja hivi vitu vinaweza vikakuvunja wewe.
Because they realize if you don't break these things, they can break you. If you don't break the curses of ancestors,
Usipovunja laana za mawahenga wetu zinazo nguvu kutuvunja sisi, lakini kabla havijatuvunja sisi, hebu tuvivunje sisi, hebu tuvivunje sisi.
they have the power to break us. But before they break us, may we break them. May we break them. Here in Africa, we don't play around with snakes.
Hapa Afrika hatuchezechezi na nyoka.
When a snake comes into the house, do you sit by and say, but this snake
Nyoka anapoingia ndani ya nyumba, je, unakaa na kusema huyu nyoka
has left all these houses?
ameacha nyumba zote, kwa nini amekuja hapa?
Why has it come here? Mr. Snake, what are you doing here, please?
We bwana mnyoka, unafanya nini tafadhali?
Can you get out of the house?
Unaweza kujitokea?
Do we do that?
Tunafanya hivyo?
Do we do that?
Tunafanya hivyo?
What do we do?
Tunafanyaje?
When you see a snake, you have to look everywhere.
Unapoona nyoka unaangalia kila mahali, lifimbo liko wapi au chochote, unaua.
Where is the stick? Anything, anything. Kill it. Every snake from the devil must be killed in the name of Jesus.
Kila nyoka kutoka kwa shetani lazima uawe kwa jina la Yesu.
Must be killed in the name of Jesus.
Lazima uawe kwa jina la Yesu.
Why should it destroy me?
Kwa nini aniharibu mimi?
I need to destroy it before it destroys me.
Mimi kabla hajaniharibu lazima nimharibu yeye, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
So foundations, 40 foundations must go.
Kwa hiyo misingi miovu lazima iharibiwe.
I just want to share with you quickly on the subject of iniquity, which I'm talking about.
Haraka haraka nataka kushirikisha somo la uovu.
I said earlier on, iniquity is sin,
Nilisema huko nyuma kwamba uovu ni dhambi, lakini sio dhambi yako wewe.
but not your sin. The sins of our ancestors.
Ni dhambi za mababu zetu, uchawi wa wahenga wetu.
The witchcraft of our ancestors. They stole other people's wives.
Waliiba wake za wengine,
They killed.
Waliuaga, walimwaga damu zisizo na hatia.
They shed innocent blood. Whatever they did has an effect on us today.
Chochote walifanyaga kinakuwa na athari katika maisha yetu leo.
That is iniquity.
Hiyo ndio uovu.
It has an effect on us today.
Inakuwa na athari kwetu leo.
We are innocent.
Sisi hatuna kosa, hatujaua mtu yoyote, hatukafanya chochote, lakini zile hukumu zinatujia sisi leo.
You have not killed anybody. You have never bewitched anyone. But the judgment has come on us today. Lamentation chapter 5.
Maombolezo sura ya 5, Maombolezo sura ya 5
Lamentation chapter 5 and verse 7.
na ule mstari wa 7.
All right. Lamentation chapter 5 and verse 7. We're coming to that.
Maombolezo 5 mstari wa 7.
Praise be to God. Yes. Our fathers sinned and are no more, but we bear their iniquities.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao.
They sinned
Wao walifanya dhambi, wameenda, sisi tunatesekea yale walitenda.
and they are gone. But we suffer for what they did. We are suffering for what they did.
Tunatesekea yale walitenda wao.
This is according to the word of God.
Hii ni sawasawa na neno linavyosema.
Verse 8.
Mstari wa 8,
Look at the suffering they are going through.
angalia mateso waliokuwa wanapitia.
Servants rule over us. There is more. There is none to deliver us from their hands.
Hiki ndicho walichokuwa wanatesekea. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Because our fathers sinned,
Kwa sababu wa baba zetu walitenda dhambi na walishakufa, walishaenda.
and they are gone, they are dead. But here we are.
Lakini sisi tuko hapa tunatesekea kwa sababu ya dhambi zao.
We are suffering for their sins. Do you have a new, NIV?
Unayo NIV huko?
Okay. Yes. So we are going through challenges
Kwa hiyo tunapitia dhambi kwa sababu ya kile walifanya.
because of what they did. All right. Yeah, yes.
NIV
Verse 7, please. NIV. Verse 7.
mstari wa 7 kwanza, mstari wa 7.
Because of what they did. Listen to this. Our ancestors sinned
Wahenga wetu walitenda dhambi nao hawapo,
and are no more. And we bear their punishment.
na sisi tumebeba hukumu yao.
So what we go through sometimes, we may even ask, why am I going through what I'm going through?
Kwa kile tunapitia wakati fulani, tunaweza hata kuuliza, kwa nini mimi napitia nachopitia?
Why am I suffering the way I'm suffering?
Kwa nini nateseka namna ninavyoteseka?
I have not harmed any person.
Sijamdhuru yoyote,
But why this problem on me?
lakini kwa nini tatizo hili liko juu yangu?
You have tried to look around in your own life.
Umejaribu hata kuangalia maisha yako,
But you are suffering for the punishment. You are being punished for your ancestors.
lakini unaadhibiwa adhabu inayohusiana na maovu ya wahenga wako, na usipoishughulikia utaendelea kuteseka.
If you don't deal with this, you continue suffering. But the time has come that you deal with it.
Lakini majira yamewadia ya kwamba ushughulikie.
Why should I suffer for somebody I never knew?
Kwa nini niteseke kwa kile ambacho mtu yule aliyetenda hata simjui,
For someone I never saw?
kwa yule ambaye sikuwahi hata kumuona?
This is why Jesus came,
Hii ndio sababu Yesu alikuja kutuweka huru, kutuweka huru.
to set us free. To set us free. Amen.
Amen.
Under iniquity,
Chini ya uovu
we look from the Psalm chapter 51.
tunaangalia kwenye ile Zaburi
There are three words I want you to actually master, to go through.
51.
There are three words which are very important because they are described very well.
Kuna maneno matatu ambayo ni ya muhimu sana, ambayo yanaelezea vizuri sana.
Psalm 51, verse 1.
Hiyo Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Psalm 51 and verse 1.
Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Okay. Oh, yes, I can't read there. All right. Verse 51.
Mstari wa kwanza.
Starting from verse 1.
Zaburi 51 mstari wa kwanza.
Good. All right. It says, have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, according to the multitude of your tender mercies, blot out my transgression. Now, this was the time when David sinned.
Anasema hivi, E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako huyafute makosa yangu.
He
Haya Ni majira ambayo Daudi alikuwa amefanya dhambi.
He had committed adultery with Bathsheba.
Alikuwa amefanya dhambi kwa Bathsheba.
It pained him.
Ikamuuma sana.
Because here is a man, God testified, a man after my own heart.
Kwa sababu huyu hapa ni mtu ambaye Mungu alimshuhudia kwamba huyu ni mtu anayependeza moyo wangu.
It really pained him.
Ikamuuma sana.
So now he's praying, he's asking for forgiveness.
Sasa anaomba msamaha.
He says, blot out my transgression.
Anasema ya kwamba unifutie maovu yangu.
So he uses the word transgression.
Anatumia neno maovu.
So if you're writing, write transgression.
Anatumia neno makosa.
Okay? And then he goes on verse 2.
Alafu anaendelea mstari wa pili.
Wash me thoroughly from my iniquity.
Unioshe kabisa kutoka katika maovu yangu.
From my iniquity.
Unioshe kabisa uovu wangu.
And then he says, and my sin
Alafu anasema unitakase dhambi yangu.
is, and cleanse me from my sin.
Nitakase dhambi yangu.
So he uses three words.
Kwa hiyo anatumia maneno matatu.
Number one, transgression.
La kwanza anatumia makosa.
Number two, iniquity.
La pili anatumia uovu.
Number three, sin.
La tatu anatumia dhambi.
These three words are very different in scripture.
Haya maneno matatu yako tofauti sana katika maandiko.
Sometimes the translators have not helped us very much.
Wakati fulani watafsiri hawajatusaidia vizuri.
But when you look in the Bible,
Lakini tukiangalia Biblia, neno dhambi
the word sin comes from a Hebrew word called kata.
inatokea kwenye neno la Kiebrania linaitwa kata.
I'm just laying a foundation so that you understand.
Naweka tu msingi ili uelewe.
Kata,
Kata.
K-H-A-T-H-A.
H-A-T-H-A.
Okay. It means to miss the mark.
Ambayo inamaanisha kukosea mlengo.
I'll explain a little bit. To miss the mark.
Nitaelezea baadaye. Kukosea mlengo.
Now here I am.
Hapa nipo
I'm looking at the screen there.
naangalia hiyo screen.
All right. And I want to throw something on the screen.
Nataka kutupa pale pale kwenye screen.
So my mark is the screen.
Kwa hiyo mlengo wangu ni ile screen.
So when I throw something, it misses the screen.
Sasa napotupa kitu kinatoka kwenye screen kinaenda pembeni.
That is the word kata.
Hiyo ndio neno kataa, ambayo dhambi maana yake kukosa mlengo.
Sin means to miss. You are aiming at something, but you miss it.
Umelenga kitu fulani lakini unakikosa.
The number two, transgression.
Cha pili ambacho ni
David uses the word transgression.
makosa.
Transgression, it means it comes from a Hebrew word called pesha.
Daudi alitumia kosa ambayo inakuja kutoka kwenye neno la Kiebrania ambalo ni pesha.
P-E-S-H-A.
P-E S H A.
Okay. Pesha.
Pesha, ambayo inamaanisha
It means a willful rebellion.
ule uasi wa makusudi.
A willful rebellion.
Uasi wa makusudi.
Okay. Then the last one is iniquity.
La mwisho ndio ile uovu.
Iniquity comes from a Hebrew word called avon.
Uovu unatokea kwenye neno la Kiebrania linaitwa avon.
Hebrew word is avon.
Neno lake la Kiebrania la uovu ni avon,
It speaks of the inner character.
ambayo inaongelea tabia ya ndani.
Inner character.
Ambayo inaongelea tabia ya ndani.
That character which forces us to go into sin.
Ile tabia ambayo inatusukumia kwenda kufanya dhambi, ambayo tumezaliwa nayo.
We are born with it. Now, when you go back in the Bible,
Sasa ukirudi kwenye Biblia,
the Bible says in 1 Timothy chapter 2, verse 14.
Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Chapter 2, verse 14.
Timotheo sura ya 2 mstari wa 14.
I'm giving you knowledge because the Bible says my people are destroyed for lack of knowledge.
Ninawapeni maarifa kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
So we need to have the knowledge of Scripture.
Kwa hiyo tunatakiwa kupata maarifa ya maandiko.
2:14 says, and Adam,
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
1 Timothy 2:14.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
2:14.
Pili mstari wa 14, 14.
Okay. All right. Very good. The Bible says, and Adam was not the one deceived.
Biblia inasema wala Adamu hakudanganywa.
You understand?
Unasikia?
He was not the one deceived.
Sio yeye aliyedanganywa.
It was the woman.
Ila ni mwanamke alidanganywa, ambaye alidanganywa naye akaingia katika hali ya kukosa,
who was deceived and became a sinner. Became a sinner, which is kata. Became a sinner.
naye akawa mdhambi ambayo ni kataa.
She missed the mark.
Alikosea mlengo.
When this woman was tempted,
Huyu mwanamke alipokuwa anajaribiwa, aliambiwa kama ukila utaenda kuwa kama Mungu, utajua mema na mabaya.
she was told, if you eat, you are going to be like God. You know right and wrong. So when the woman was eating the fruit, what was in her mind?
Kwa hiyo mwanamke alipokuwa kila ile tunda, kilichokuwa katika akili yake ni kwamba nataka kuwa kama Mungu, mimi nataka kuwa kama Mungu, kwa hiyo ngoja nile niwe kama Mungu.
I want to be like God. I want to be like God. So let me eat to become like God. When she ate, she missed the mark.
Alipokula akakosea mlengo.
The Bible says she became a sinner.
Biblia inasema akafanyika mdhambi, akafanyika mdhambi.
She became a sinner. That is sin.
Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi.
That is sin. She was deceived.
Alidanganywa, aliambiwa kwamba ukila hii utakuwa kama Mungu.
She was told, you eat of this, you'll be like God. She ate it, she missed the mark.
Akaila, akakosa mlengo.
That is sin.
Hiyo ni dhambi.
You understand?
Unaelewa?
That's what the Bible says. It was not Adam who sinned.
Hii ndio sababu neno linasema kwamba sio Adamu aliyefanya dhambi.
Adam did not miss the mark.
Adamu hakukosea mlengo.
Adam transgressed.
Adamu yeye alifanya uovu, alifanya kosa.
He transgressed.
Alifanya kosa.
When the woman ate, so sorry, Mama, you can just hold this one for me.
Mwanamke yule alipokula,
Okay? So the woman has eaten.
yule mwanamke amekula.
The moment she was eating, what was in her mind?
Mahala alipokula, kilichokuwa katika akili yake kilikuwa nini?
To be like God.
Kwamba niwe kama Mungu.
So when Adam showed up,
Kwa Adamu alipotokea, akamkuta mwanamke anakula.
he found the woman eating. I said, my wife, why are you eating this?
Akamwambia, mke wangu, kwani unakula hiyo?
It's forbidden by God.
Hiyo ilikatazwa na Mungu.
He says, the snake told me that if I eat, I'm going to be like God.
Akamwambia, nyoka kaniambia kama nikila nitafanana na Mungu.
And Adam said, my wife,
Adamu akasema, mke wangu,
you have done a very bad mistake.
umekosea mno.
God told us that when you eat,
Mungu alituambia tukila tutakufa.
we shall die. But anyway, since I love you, let me also eat.
Hata hivyo, kwa sababu tu mimi nakupenda, ngoja nilage na mie.
So he also ate.
Naye akala.
He ate knowing it was wrong.
Alikula akijua kabisa ili ni kosa.
He rebelled against God.
Yeye alimuasi Mungu.
You understand the difference?
Unaelewa tofauti?
He transgressed.
Alikosea.
When God says, pay your tithe,
Mungu anaposema lipa fungu lako la 10,
I know I'm supposed to pay my tithe.
najua kabisa nitakuwa nilipe fungu langu la 10.
It's in the Bible. But
Lakini
what I have?
nicho nacho hapana.
No, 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 no. That is a transgression.
Hilo ni kosa.
That is transgression.
Hilo ni kosa.
Okay? So God wants us to have this understanding.
Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na ufahamu.
Now we come to iniquity.
Kwa hiyo sasa tunafika pale kwenye uovu.
The iniquity from our fathers.
Uovu kutoka kwa babu zetu.
Now, transgression as well as sin, it has got its own consequences.
Sasa makosa na dhambi vyote vina madhara yake.
They have got their own consequences.
Vyote vina madhara yake.
Iniquity has also got its own consequences.
Maovu pia yana makosa yake.
When Jesus died,
Yesu alipokufa
he dealt with all these.
alishughulikia haya yote.
Let's go to Isaiah chapter 53.
Twende Isaya 53.
Isaiah 53.
Isaya 53.
Are you getting something?
Unapata kitu?
Is it making sense?
Je, inaeleweka?
Okay, may God help you to understand.
Mungu akusaidie kuelewa.
Because the devil wants to keep us
Kwa sababu shetani wanatakaga aendelee kutufunga macho tusipate kweli ambayo inaweza kutuweka huru.
from the truth which can set us free. All right. Isaiah chapter 53.
Isaya 53.
Isaiah 53
Isaya 53
and verse 5.
mstari wa 5.
Isaiah 53 and verse 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
We're just laying a foundation of
Hapo tunaweka tu ule msingi wa kule tunaenda, tunataka kuelewa.
where we are going, so that we understand where we are going. All right. Maybe before we come to Isaiah, give me Exodus. Exodus chapter 20.
Kabla ya Isaya, weka Kutoka hapo.
Exodus 20,
Kutoka 20
verse 5.
mstari wa 5.
All right. Let's go to Exodus. We come back to Isaiah.
Tuende kwanza kwenye Kutoka alafu tutarudi kwenye Isaya.
It says, all right, good. There you can give me New KJV, please.
Unipe King James.
God is talking about the 10 Commandments.
Mungu anaongelea zile amri 10.
He says you should not bow down to any image.
Sema ya kwamba hutaki kuinamia sanamu yoyote ile, kwa maana mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
For I, the Lord, am a jealous God. I'm a jealous God.
Mimi ni Mungu mwenye wivu.
Why am I a jealous God?
Kwa nini mimi ni Mungu mwenye wivu?
I'm a jealous God visiting the iniquity
Kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu ambaye huwa anatembelea uovu wa mababa kwa kizazi cha tatu na cha nne, kwa kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao,
of the fathers to the third and fourth generation. Third and fourth generation of those who hate me. Which means punishing the sins of the fathers.
ambaye inamaanisha huwa anatembelea kuadhibu dhambi za mababu zao.
I am a jealous God.
Mimi ni Mungu mwenye wivu, huwa anatembelea uovu wa wahenga,
I visit the iniquity of the fathers to the third and fourth generation
naenda mpaka kizazi chao cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao,
of those who hate me, of punishing the other generations
nikileta adhabu kwa kizazi kile kwa sababu ya dhambi za mababu zao.
because of the sins of their fathers. This is the word of God.
Hii ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
Which means some things we are going through are as a result of what they have done.
Ambayo inamaanisha kuna baadhi ya vitu tunapitia ambavyo ni matokeo ya kile ambacho walifanyaga, cha kile ambacho walifanya wao, maovu ambao walifanya wao.
Those guys, what they did. The evils they did. Today, you and me are suffering.
Leo we na mimi tunatesekea.
Today, you and me have sickness.
Leo we na mimi tuna magonjwa. Leo we na mimi hatufanikiwi katika maisha kwa sababu nateseka kwa ajili ya ule uovu wa wale mababu zetu.
Today, you and me cannot make it in life because we are suffering for the iniquity of our forefathers. May that die in the name of Jesus.
Hebu hiyo ife katika jina la Yesu.
May it die in the name of Jesus.
Na ife katika jina la Yesu.
I was not there when they did what they did.
Mimi sikuwepo huko walipofanya walichofanya, lakini Mungu anasema, anatuambia
But God is telling me. He's telling us. They worshipped idols.
waliabudu miungu.
They were ancestor worshippers.
Wahenga wetu walikuwa wanaabudu miungu,
They are worshiping the spirits of their ancestors.
waliabudu wale miungu wa mababu.
And God says, I'm a jealous God.
Na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, siwezi kukubali hiyo,
I can't accept that. I'll bring punishment on their children and the children's children to the fourth generation.
nitaleta adhabu juu ya watoto wao na watoto wa watoto wao mpaka kizazi cha nne.
Dear Lord, we are not safe.
Bwana Mungu, hatuko salama, lakini tuna habari njema.
But we have good news. I say we have got good news.
Nasema tuna habari njema, na habari njema ni hii katika Isaya 53.
And the good news is found in Isaiah 53. Isaiah 53.
Isaya 53 mstari wa 5.
And verse 5. Yes. Wow. Let's read that one. Do we have anywhere?
Tusome hiyo.
Okay. It says, but he was pierced. Now, understand this.
Anasema lakini alichubuliwa.
Can I have three brothers just come quickly?
Naomba wakaka watatu hapa haraka watakaojitolea.
Okay. Volunteers? No, four.
Wakaka wanne haraka haraka.
Please, please come over here. I want to give an illustration. Four. Can come here, please.
Nataka kutoa kielelezo.
Thank you very much. I want to give an illustration.
Nataka kutoa kielelezo.
Okay? Let's read. I'll read that. But he was pierced for our transgressions.
Lakini alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
He was crushed for our iniquities.
Lakini alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu, aliadhibiwa kwa sababu ya amani yetu.
The punishment that brought us peace
Na ile adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
was upon him. And by his wounds or stripes,
Na kwa kupigwa kwake na majeraha yake sisi tumepona.
we are healed. This one verse has brought complete deliverance.
Hili tu andiko moja limeleta ukombozi mkamilifu.
Finished work of Jesus Christ.
Ile kazi iliyokamilika ya Yesu Kristo.
Now, let's go with, yes, please. We can stand here. You can come and you can come here. And you can come here. You can come here. A human being
Mwanadamu ana sehemu tatu: ana nafsi, anayo roho, alafu na mwili.
has got three parts: the soul, the spirit, and the body. So we take it that this is a human being.
Sasa tunachukua kwamba huyu hapa ni mwanadamu.
Yeah? Yeah, a bit. Yeah, thank you. This is a human being.
Huyu ndio mwanadamu.
There is a spirit,
Yeye ana roho na hiyo nafsi yake, halafu huyo mwili wake.
there is a soul, and the body. We live in the body.
Tunakaa ndani ya mwili.
The soul and the spirit live in the body.
Nafsi na roho vinakaa ndani ya mwili.
What Jesus did,
Yesu alichofanya, kwa sababu roho
because the spirit When man sinned against God,
Mwanadamu anapofanya dhambi mbele za Mungu, roho iliathiriwa, ikawa imeachanishwa na Mungu.
the spirit was affected, disconnected from God. So the Bible says Jesus was pierced for our transgressions so that the spirit man can be connected back to God
Kwa Biblia inasema Yesu alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa hiyo kama roho, yeye anaweza tena kumrejea Mungu, kuungamanika tena na Mungu na kuwa mmoja na Mungu.
and become one with God. When you are born again, it's your spirit man who is born again.
Unapozaliwa mara pili, ni yule roho wako ndo anazaliwa mara pili.
Whoever is in Christ Jesus is a new creature.
Yoyote aliye ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
The old is gone and the new has come.
Ile ya kale yamepita na hii mapya yamewadia.
So in the spirit man, you and me,
Sasa ndani ya yule mtu roho wa ndani, we na mimi, yule roho wa ndani amekuwa mtu mpya.
we have become new creatures. But the soul, which also comprises the mind,
Lakini yule nafsi yake ambacho inajumuisha akili yako, inajumuisha hisia zetu, inajumuisha misukumo yetu, yenyewe haijazaliwa mara ya pili.
our feelings, our emotions, is not born again. You understand that?
Unaelewa anachosema?
The spirit man is born again,
Roho amezaliwa mara ya pili, lakini ile nafsi yako haijazaliwa mara ya pili.
but the soul is not born again. This is why sometimes we think of evil things.
Hii ndio sababu umeokoka, lakini ndani ya nafsi yako unafikiria mambo maovu.
And this soul needs the word of God daily to renew the mind.
Na hii nafsi hii inalihitaji neno la Mungu kila siku ili lifanywe upya akili yake.
Renew the mind every day.
Akili ifanywe upya kila siku.
You listen to gospel music.
Unasikiliza nyimbo za Injili.
I was very glad yesterday when he picked me together with Pastor
Nilifurahi sana jana waliponipokea na mchungaji Geoffrey.
Geoffrey. And they began to pray in tongues all the way from the airport to here.
Safari yote ya kutoka airport wananena kwa lugha.
And that is my lifestyle. I was so happy.
Na hayo ndio maisha yangu, basi nilifurahi sana.
We are renewing our minds.
Tunafanya upya akili zetu.
When you are praying in tongues, you are renewing our minds.
Unaponena kwa lugha unafanya upya akili yako.
Spirit man has no problem. Born again.
Huyu mtu wa rohoni tayari ameshazaliwa mara ya pili.
Can go to heaven anytime.
Na anaweza kwenda mbinguni saa yote.
But we have a problem with the soul.
Lakini tatizo letu ni ile nafsi yetu.
With our thinking.
Ile nafsi yetu na fikra zetu.
Should I go for the conference?
Niende kwenye kongamano?
Eh? You are struggling, eh?
Unang'ang'ana.
Should I go for the conference?
Niende kwenye kongamano? No.
I'll go tomorrow.
Nitaenda kesho.
Tomorrow comes. Should I go for the conference?
Kesho inakuja niende?
No.
Amna.
I'll go on Sunday.
Taenda Jumapili.
We are struggling there.
Tunang'ang'ana hapo.
The soul must be renewed.
Hii nafsi lazima ifanywe upya.
Okay? And the Bible says the punishment which brought peace in the soul
Na Biblia inasema ile adhabu ambayo inaleta amani kwenye nafsi ilikuwa juu ya Yesu.
was upon him. So the spirit man has been taken care of,
Sasa huyu roho ndani ameshughulikiwa,
and the soul has been taken care of.
nafsi nao ameshughulikiwa.
There's no need for you to spend sleepless nights,
Huhitaji wewe kuwa na usiku wa bila usingizi, kwa sababu Yesu aliadhibiwa ili ufurahie amani.
because Jesus was punished that you can enjoy peace. May you enjoy peace in the name of Jesus.
Hebu furahia amani katika jina la Yesu.
Jesus was punished.
Yesu aliadhibiwa.
There's no need to be worrying about anything.
Hutakiwi tena kuwa na mchecheto wote.
Don't worry about anything.
Usiwe na mchecheto wote.
Don't worry about your children.
Usihangaikie watoto wako.
Take them up to Jesus.
Wawepeleke kwa Yesu.
Don't worry about your business.
Isikusumbue biashara yako.
Take it up for Jesus.
Ipeleke kwa Yesu.
Don't worry about your future.
Usihangaike juu ya hatima yako.
Take it up for Jesus.
Ipeleke kwa Yesu.
He was punished that you should have peace.
Alipata adhabu ili sisi tuwe na amani.
When you sleep, sleep like a baby.
Ukilala lala kama mtoto.
Sleep like a baby.
Lala kama mtoto.
Jesus was punished so that I have peace of mind.
Yesu aliadhibiwa ili ya kwamba mimi niwe na amani ya moyo.
Amen.
Amen.
Then the Bible says, by his stripes.
Alafu Biblia inasema kwa kupigwa kwake.
Now the body was also taken care of.
Sasa huu ni mwili.
By his stripes I've been healed.
Kwa kupigwa kwake ulifanya nini? Uliponywa.
When you get sick, you can claim the stripes of Jesus.
Unapoumwa unaweza ukanukuu kwamba kuna mapigo yale ya Yesu.
You know, yesterday as they left me in the room,
Unajua jana waliponiacha chumbani,
I began to thank God.
nikaanza kumshukuru Mungu.
Because 30 years ago,
Kwa sababu miaka 30 iliyopita
I was in Dar es Salaam.
nilikuwa Dar.
30 years ago.
Miaka 30 iliyopita.
Of course, now Dar es Salaam has changed so much.
Sasa hivi kuna mabadiliko sana.
I was in Dar es Salaam.
Nilikuwa Dar.
On our way, we are going on our way back to Zambia.
Tulikuwa hapo tunarudi kwenda Zambia.
And while we had come from Uganda for ministry.
Hapo tulikuwa tumetoka kwenye huduma Uganda.
That was 1995.
Hapo ilikuwa 95.
So while there, in a hotel, we were waiting to go to the rail station Tazara,
Tulipokuwa pale pale hotelini, tunasubiri kwenda station ya Lerwe Tazara ili turudi Zambia.
so that we can go back to Zambia. And I felt very sick.
Nikajisikia naumwa sana.
Few hours before going to the rail station,
Masaa machache kabla ya kwenda pale railway station, hapo ninaumwa sana.
I felt very sick. I've never fallen that sick before, man of God.
Sijawahi kuumwa namna ile huko nyuma.
It was the first time I had a terrible attack
Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nilikuwa na mashambulizi ya ajabu juu yangu.
on me. So what was happening was, if I sit down or lie down, I would feel the spirit man, eh?
Sasa kilichokuwa kinatokea ni hiki, kwamba kama nikikaa au nikilala, nitasikia yule roho wa ndani.
The spirit man is coming out.
Nitasikia roho wa ndani anataka kutoka.
Out of me.
Anataka kunitoka.
Out of my body.
Anataka kutoka kwenye mwili wangu.
I said, oh, no, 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 no. No.
Nasema, hamna, hamna, hamna.
I said, God, God, please.
Mungu tafadhali.
Let the spirit man remain.
Mwache roho yabaki.
I don't want to come to heaven just now.
Sitaki kuja mbinguni saa hizi.
I was together with another brother. We were two servants of God.
Tulikuwa watumishi wa Mungu wawili.
And he saw I was struggling, that I was very sick.
Anaona kabisa nilikuwa nang'ang'ana naumwa mno.
And he would ask me, man of God, can you please lie down?
Na ananiuliza, mtumishi wa Mungu, hebu lala.
Now, he didn't know the battle that I was facing myself.
Hakuwa anajua vita nilokuwa nayo.
I never told him that I'm feeling my spirit man coming out.
Mimi sikumwambia kwamba ni
Spirit man coming out.
yule roho anataka kutoka.
Oh, I said, please, God.
Nasema Mungu tafadhali.
I have little children. Father, I have little children.
Nina watoto wadogo, nina watoto wadogo.
But please, God, I still have to serve you.
Bado nataka kukutumikia.
So then I began to confess the scripture.
Alafu nikaanza kukiri andiko.
By his stripes, I was healed.
Kwa kupigwa kwake nimepona.
I shall not die, but live, and shall proclaim what the Lord has made.
Sitakufa, nitaishi na nitatangaza kile Bwana amefanya.
I shall not die, but live.
Sitakufa, nitaishi.
It was a struggle.
Ilikuwa ni kung'ang'ana.
So eventually, he went and hired a taxi.
Mwishoni akaenda akachukua taxi.
Rushed me to the hospital. I don't know which hospital we went to in Dar es Salaam. I don't know.
Akanikimbiza hospitali.
And we went to the hospital.
Na tukaenda hospitali.
And when we reached the hospital, they took the tests.
Tulipofika hospitali, wakachukua vipimo.
And they said, you have malaria plus, plus.
Wakaniambia una malaria plus plus.
And they were just struggling to even stand.
Hapo hata kusimama ilikuwa msukosuko.
My brother was holding me.
Na huyo kakangu alikuwa amenishika.
But I was still confessing, I shall not die.
Lakini bado nilikuwa na akili, sitakufa ila nitaishi.
But live. By his stripes, I was healed.
Kwa kupigwa kwake nimepona.
And then that time, of course, they did not have the medicine in the hospital.
Na hapo hawakuwa tena dawa hospitali.
Things have changed now. Praise God.
Mambo yamebadilika, Bwana asifiwe.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. They did not have medicine in the hospital.
Hawakuwa na dawa.
But God came through.
Lakini Mungu akaingilia kati.
He came through.
Mungu akaingilia kati.
Amen.
Amen.
And I'm alive today.
Na mimi niko hai leo.
So when you are sick, claim this promise.
Kwa hiyo unapokuwa unaumwa, dai hii ahadi kwamba sitakufa.
I shall not die. Claim the promise.
Dai hii ahadi.
By his stripes, I was healed.
Kwa kupigwa kwake mimi nilipona.
It doesn't matter your sickness.
Haijalishi ugonjwa gani.
It doesn't matter your disease.
Haijalishi maradhi gani.
Jesus paid it all.
Yesu alilipia yote Kwa kikamilifu.
To the fullest. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So then, so he has taken care of the spirit man,
Kwa hiyo ameishashughulikia swala la roho yako na nafsi yako na mwili wako.
the soul, and the body. When he died on the cross, he took care of the spirit, he took care of the soul, and the body.
Alipokufa msalabani, alishughulikia roho yako, nafsi yako na ule mwili wako.
Amen.
Amen.
Then the Bible says
Biblia inasema
he was what? Crushed. Crushed.
Aliharibiwa
For our iniquities.
kwa sababu ya uovu wetu.
Okay? This is talking about our ancestors.
Hii Hao mababu zetu au wahenga wetu, chochote kile walifanyaga
Whatever they did, as one person, it is well.
kama mtu mmoja ni salama,
But what about this area?
lakini vipi eneo lile, wale mawahenga wangu, yeye aliharibiwa, ambayo hii ni ya muhimu sana, kwamba alichomwa au kuharibiwa.
My ancestor, he was crushed. Which is more serious, my dear brother? To be pierced or to be crushed? Which is more serious?
Nini ambayo ni ngumu zaidi, ile kutobolewa au kuharibiwa?
To be pierced or to be crushed?
Kutobolewa au kuharibiwa?
To be crushed, isn't it?
Kuharibiwa, si ndio?
Because crushing means what? It's more terrible.
Ni ngumu sana hiyo.
Piercing, you can survive.
Kutoboa ile unaweza ukavumilia, lakini kuharibiwa hauwezi kuvumilia.
But crushing, you can't survive. Jesus was crushed for your iniquities.
Yesu aliharibiwa kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya maovu yangu, ambayo inamaanisha
For my iniquities. Which means iniquities are deadly.
yale maovu,
They needed the crushing of Jesus.
maovu ni mabaya mno, yalihitaji kule kuharibiwa kabisa kwa Yesu.
This is why you and me should deal with them.
Hii ndio sababu wewe na mimi tunatakiwa tuyashughulikie.
So what has Jesus done?
Kwa hiyo Yesu alifanya nini?
He has dealt with my spirit man.
Alishughulikia yule mtu wangu wa ndani, akashughulikia nafsi yangu, akashughulikia mwili wangu, sasa akashughulikia na mababu zangu.
He has dealt with the soul. He has dealt with the body. He has also dealt with my ancestors. Now, hallelujah.
Woo! Hallelujah.
Please, give them a hand. Give them a hand.
Piga makofi.
I can enjoy life. Now I can enjoy life in Christ Jesus because I am complete.
Sasa naweza kufurahia maisha ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu mimi kikamilifu nimekombolewa.
He says, a thief comes to steal, kill, and destroy.
Anasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele.
But I have come to give you life in abundance. Can you enjoy life in abundance?
Je, unaweza kufurahia maisha katika utele?
When you're always complaining of the leg paining?
Huku unaumia kwa ajili ya maumivu ya mguu.
Can you enjoy life in abundance?
Je, unaweza kufurahia maisha katika utele wake kama kila wakati kichwa kinakuuma?
When you're always complaining of headaches? Can you enjoy life in abundance?
Je, unaweza kufurahia maisha katika utele wake
When you're always stranded without money?
kama kila wakati umechalala?
Can you enjoy life in abundance?
Kama unaweza ukafurahia, je, unaweza kufurahia maisha katika utele wake
When your children are doing things which are not right?
kama watoto wako wanafanya mambo ambayo sio mazuri?
He says, I have come to bring you life in abundance.
Alisema mimi nalikuja ili nikupe uzima tele.
This abundant life
Haya maisha tele au uzima tele sio kwa ajili ya mbinguni, ni kwa ajili yetu hapa duniani.
is not for heaven. It's for us here on earth. Us here on earth.
Kwa ajili yetu hapa duniani.
You and me must enjoy.
We na mimi lazima tufurahi.
Must enjoy.
Lazima tufurahi.
I must be happy to live in this body.
Lazima nifurahie kukaa kwenye mwili huu.
Amen.
Amen.
I must be happy to live in this body.
Lazima nifurahie kukaa ndani ya mwili huu.
Not where I say, my body is always in pain
Lakini unasema kwamba mwili wangu kila wakati unaniuma kwa sababu ya maovu ya wababu.
because of the iniquities of my ancestors. It must die in the name of Jesus.
Lazima ife katika jina la Yesu.
Hallelujah. We have three children.
Tuna watoto watatu.
The first one is a son, then a girl, and a boy, and another girl.
Wa kwanza ni mtoto wa kiume, mdada, alafu tena na mdada mwingine.
This last girl, this time I did not even discover by that time.
Huyu mtoto wa mwisho wa kike, kwa kipindi hicho nilikuwa hata sijagundua.
This last girl was born and she was diagnosed with what they called child arthritis.
Huyu mtoto wa mwisho alizaliwa na akawa amegunduliwa akiwa na yale maumivu ya mifupa ya utoto.
Yes. You know, arthritis is very painful, eh?
Unajua maumivu ya mifupa inauma sana kwenye viungo humo.
In the joints, eh? It was our first time to hear this.
Ilikuwa ni mara yetu ya kwanza.
It's usually in old people.
Hiyo tunasikia kwamba waga ni ya wazee.
But then the child was diagnosed.
Sasa huyu mtoto mdogo amepimwa na kugunduliwa kwamba ana huo ugonjwa
And she was in pain.
na alikuwa anaumia.
Our last born daughter, she was in pain.
Mtoto wetu binti wa mwisho alikuwa anaumia.
Every time she was on painkillers.
Kila wakati alikuwa anatumia yale madawa ya kupunguza maumivu.
She went to school, wherever she went, she was still on painkillers.
Akienda shuleni, wakati wote akienda alikuwa anatumia hayo madawa.
After she completed her education, I mean, we had prayed prayers.
Baada ya kumaliza masomo yake, tumeishaomba maombi.
Ask me which prayer we didn't pray. Which one?
Niulize maombi gani sikuomba?
Which one we didn't pray?
Ni ombi gani sikuomba?
We prayed all the prayers.
Tuliomba maombi yote.
We prayed, we did all the fasting.
Tulifunga mifungo yote.
But nothing happened.
Lakini hakuna kilitokea.
So each time she would call, Daddy,
Kwa kila wakati angenipigia simu, baba, maumivu, maumivu.
I'm in pain, I'm in pain. You know, when your child is going through such suffering, you are not happy.
Unajua mtoto wako akipitia maumivu kama hivyo haufurahi.
You are not happy. Can you enjoy life in abundance?
Unaweza ukafurahia maisha katika utele, katika hali kama hiyo?
In such a state? Can you?
Unaweza.
Mama, can you?
Mama, unaweza kufurahia.
Daddy, can you?
Baba, unaweza kufurahia.
So one day,
Kwa hiyo siku moja
we are having family altar in the house.
tulikuwa kwenye ile madhabahu ya familia nyumbani.
So as we are having family altar in the house, before we even began to pray
Tulipokuwa kwenye ile familia, madhabahu ya familia, kabla tujaanza kuomba, namshukuru Mungu.
and thank God, before that, I had asked her when she finished school.
Kabla ya hapo kwanza, alipomaliza shule nilimuuliza.
I said, what do you want to do, my daughter?
Nikamwambia, binti yangu, ungependa ufanye nini?
She said, I want to become a doctor.
Akaniambia, mimi nataka kuwa daktari.
In my mind, I was thinking, doctor?
Katika akili yangu mimi nilikuwa nawaza, daktari.
That's a lot of work. That's a lot of work.
Mbona hiyo ni kazi kubwa?
And I didn't tell her, but I said to myself, but this body that she has, Lord, it cannot keep her to be a doctor.
Nikasema kaka mwili kake na huu mzigo aliobeba hawezi kuwa daktari.
I said, in my own heart, I was saying, can you please do something, Father?
Nikawa ndani yangu nasema, Mungu na ufanye kitu.
God, do something. This one. I mean, doctors, they stand most of the time, isn't it?
Mungu fanya kitu. Daktari si wanasimamaga muda mrefu, wanakaa kweli.
Do they sit? Do they sit in the what? They move.
Wanakaa kule wodini.
They move from one bed to another, trying to look for.
Wanatembea kitanda kimoja baada ya kingine.
It's a lot of work.
Ni kazi kubwa.
I said, God, do something, please.
Nikasema, Mungu fanya kitu.
So one day we are having family altar in the house.
Sasa siku moja tulikuwa na ile tuko kwenye madhabahu ya nyumbani tu.
Just as a family. Then I looked at my daughter.
Nikamwangalia binti yangu kama anavyokuangalia kakaangu.
Just as I'm looking at you, my brother. I looked at my daughter.
Nikamwangalia binti yangu.
And the word came and said, rebuke
Neno likanijia. Ikasema, kemea
a spirit of arthritis.
roho ya arthritis.
Now we have been to the hospital. We still have the X-ray, my X-ray papers.
Mpaka sasa bado tuna zile x-rays.
How they were taking X-rays in the legs.
Namna ambavyo walikuwa wanapima.
And so I said, spirit of arthritis.
Nikatamka roho ya arthritis.
I simply said that.
Nilisema tu hivyo.
That was year 2012.
Hiyo ilikuwa mwaka 2012.
She was born 1991.
Yeye alizaliwa 91.
She had lived with that pain all the years.
Ameishi na hayo maumivu miaka yote.
The moment I said spirit of arthritis, she was seated just like my brother is seated there.
Niliposema tu roho ya arthritis, alikuwa amekaa kama kakangu alivyokaa.
Her leg just popped out
Miguu yake ikanyoka putu, ikaanza kutetemeka.
and began to shake. In the house, not at the crusade.
Nyumbani, sio mkutanoni.
In the house, the leg began to shake.
Ikaanza nyumbani hapo. Ikaanza kutetemeka.
So she's looking at the leg.
Kwa hiyo anaangalia miguu yake.
Another one pops out.
Na kingine kakachomoka.
Both legs were shaking.
Yote miwili ilikuwa inatetemeka.
And she said, Daddy, I can't control them.
Akasema, baba, siwezi kuizuia.
I can't control them.
Siwezi kuizuia.
I said, it's a spirit.
Akasema ni roho.
Arthritis is a spirit.
Kumbe arthritis ni roho.
So we began to cast out that spirit in the name of Jesus.
Kwa hiyo tukaenda kuifukuza hiyo roho katika jina la Yesu.
Come out! Spirit of arthritis, come out!
Toka. Roho ya arthritis toka.
Come out!
Toka.
After 30 minutes, she put down her legs.
Baada ya dakika 30 akatuliza miguu yake.
And she says, I have got peace in my legs.
Akasema na amani katika miguu yangu.
Peace in my legs.
Amani kwenye miguu yangu.
Wow. Something that has taken more than 20 years.
Kitu ambacho kilichukua zaidi ya miaka 20.
Jesus delivered her within 30 minutes.
Yesu akamkomboa kwa dakika 30.
This Jesus is good.
Huyu Yesu ni mwema.
This Jesus is good.
Huyu Yesu mzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Hallelujah.
Hai. So, afterwards, she went for studies.
Baadaye akaenda kusoma.
And she was put on the 8th floor.
Na aliwekwa kwenye ghorofa huko la 8.
And we are, every time our ears were on the phone.
Kila wakati masikio yetu kwenye simu.
You know when God works a miracle, sometimes it looks like you are just dreaming.
Unajua wakati fulani Mungu anafanya muujiza inakuwa kama uko ndotoni.
We would ask, how are you feeling? She says, Dad, I'm so well.
Unaendeleaje? Anasema baba niko vizuri.
I go upstairs, come down, upstairs, come down, no pain, no pain.
Mimi napanda ngazi, nashuka. Napanda ngazi, nashuka. Vizuri kabisa. Hamna maumivu.
Up to today, she's a doctor in Zambia.
Mpaka leo. Yeye ni daktari Zambia.
Nothing should block your children from becoming what God has called them to be.
Kisiwepo cha kuharibu mtoto wako. Hakuna cha kumzuia mtoto wako kuwa kile Mungu anataka awe.
Because of the iniquity of our ancestors.
Kwa sababu ya uovu wa wahenga.
I later on discovered
Baadaye nikagundua kwamba ilikuwa ni uovu ulio kwenye familia yetu ambao ulitoka kwa mama yangu.
it was iniquity in our family. From my mother. My mother had a challenge.
Mama yangu alikuwa na dada yake pia alikuwa na hiyo changamoto.
Her sister had a challenge. She even stopped walking.
Hata aliacha kufanya kazi.
My uncle had a challenge.
Mjomba wangu pia alikuwa na hiyo changamoto.
But they were having those challenges when they were old. They were having the challenges when they were old.
Lakini hii changamoto alikuwa anaipata uzeeni.
But the iniquity entered my daughter when she was still small.
Lakini huo uovu ulimwingia mwanangu alipokuwa bado mdogo.
God delivered her.
Mungu akamkomboa.
May God deliver you.
Mungu na akukomboe.
May God deliver your children.
Mungu na akukomboe.
This is why as we continue this conference,
Hii ndio sababu tunapoendelea na hii kongamano, walete watoto wako wa kike na wa kiume.
bring your sons and daughters. Encourage them. Bring your neighbors.
Watie moyo waje. Leta jirani zako, watie moyo waje.
Encourage them. Call your relatives.
Awapigie simu ndugu zako.
They should not miss this conference.
Wasikose hili kongamano.
Wherever, call them.
Popote walipo wapigie simu.
There is freedom here.
Kuna uhuru hapa.
Let them come.
Wache waje.
And they shall experience the power of God
Na wataona nguvu za Mungu katika maisha yao.
in their lives. I told you about my daughter.
Sasa nilikwambia juu ya binti yangu.
I also had, that time I did not know it was also arthritis.
Mimi pia nilipata, lakini kipindi hicho sikujua kwamba ilikuwa ni arthritis pia.
When was my daughter delivered? Are you hearing?
Mtoto wangu alikombolewa lini?
Which
2012.
okay, I wanted them to tell me. Okay, 2012, eh?
Alikombolewa lini? Mwaka gani mtoto alikombolewa?
Okay. In before 2012,
Kabla ya 2012
I struggled with my legs.
mimi nilikuwa napata shida na miguu yangu.
Man of God, these iniquities are terrible.
Jamani, haya maovu ni mabaya.
I remember my father was even making tattoos on my knees.
Nakumbuka baba yangu mpaka alikuwa ananitengenezea, alikuwa ananichanja kwenye magoti yangu.
Before I became a Christian, tattooed here.
Kabla sijawa Mkristo nilikuwa natiwa chanjo kwa sababu tu ya hiyo maumivu.
Because of the pain on my knees. Pain in my knees.
Maumivu kwenye miguu.
2009, before my daughter we prayed.
Hapo mwaka 2008 kabla ya mtoto wangu kukombolewa.
Because, you know these things, sometimes you come and discover them later on. Oh, it was iniquity.
Unajua ni baadaye unakuja kugundua kwamba ulikuwa ni uovu.
2009. I'd gone somewhere for a ministry.
2009 nilikuwa nimeenda mahali kufanya huduma.
Out of the country, quite far away.
Ilikuwa nje ya taifa.
And we don't have a sea like you have a sea. You go to Dar es Salaam here.
Unajua sisi hatuna bahari kama nyie mlivyo na bahari.
And we thank God for the sea here, which also helps us in Zambia.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii bahari, pia inatusaidia Zambia.
So when I went to this country,
Sasa nilipoenda kwenye ile taifa,
the pastor said, let's go. I want to take you to the sea.
mchungaji akasema nataka kukupeleka kwenye bahari.
So we went to the sea.
Kwa hiyo tukaenda kule baharini.
I was in terrible pain.
Maumivu yalikuwa makali sana.
My knees.
Magoti yangu yalikuwa 2009 nilikuwa kwenye maumivu makali.
2009 were in pain. And I was just wishing. And he was showing me, when you are in pain, you can't even enjoy anything, isn't it?
Unajua ukiwa na maumivu hata hufurahi chochote.
You can't enjoy. So he was trying to show me something.
Haufurahi kitu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunionyesha kitu.
And then I could not get it.
Mimi hata sipati kitu.
I was just wishing, oh, I wish I could go back home, please.
Natamani tu tumalizane turudi nyumbani.
But I never told him. You know, when you're going through some of the don't tell everyone.
Na sikumwambia, na unajua unapopitia baadhi ya changamoto usimwambie kila mtu.
No, no, no. Some battles learn to fight by yourself.
Baadhi ya vita jifunze kuzipambania mwenyewe.
And only tell people that can help you.
Waambie tu wale ambao wanaweza kukusaidia.
So, then we went home.
Tukaenda nyumbani.
When I went home, I sat on the bed.
Nilipoenda nyumbani, nikakaa kitandani.
I stretched my legs.
Nikanyosha miguu yangu.
And I said, God, I have come here as a preacher.
Nikasema, Mungu, nimekuja hapa kama mhubiri.
I need these legs to stand.
Na hii miguu nataka kuitumia kusimama.
God, can you heal me?
Mungu, unaweza kuniponya?
And I began to thank God immediately.
Nikaanza kumshukuru Mungu hapo hapo, namshukuru Mungu.
Thank God, thank God. Immediately the pain went.
Ghafla maumivu yakatoweka.
Up to today.
Mpaka leo.
I can run.
Naweza kukimbia.
I can go anywhere, walking about.
Naweza kwenda popote, natembea tembea.
I enjoy myself. Life in abundance.
Nafurahia mwenyewe.
Amen. Life in abundance, my brother.
Maisha katika utele.
Life in abundance, my sister.
Maisha katika utele.
Enjoy yourself.
Furahia mwenyewe.
Enjoy your body.
Furahia mwili wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
He has done it for you.
Amefanya kwa ajili yako.
Don't suffer that pain.
Usitesekee maumivu.
He has done it for you.
Ameshatenda kwa ajili yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
2009.
Mwaka 2009 mpaka leo.
To date. This God is good.
Huyu Mungu ni mwema.
My daughter, 2012.
Binti yangu 2012 mpaka leo.
To date. Man of God, she even goes to the gym now.
Tumishi. Sasa hivi hata anaendaga gym.
Last week she was telling me,
Wiki iliyopita alikuwa ananiambia,
I'm just from the gym. You know? You know, gym where they do the
nimetoka gym. Unajua gym shughuli yake.
hallelujah.
Hallelujah.
Woo! Glory to God.
Woo! Tukufu kwa Yesu.
Are you getting something?
Unapata kitu?
Don't suffer the punishment.
Usitesekee adhabu.
Jesus suffered it for you.
Yesu alishatesekea kwa ajili yako.
You need to be free.
Unatakiwa kuwa huru.
Amen.
Amen.
Let's go to Numbers.
Twende kwenye Hesabu.
Sorry, man, how many more minutes?
Dakika ngapi zimebaki?
15 more. Okay, thank you. Let's go to Numbers.
Twende kwenye Hesabu.
Numbers chapter 14. Starting from verse 28.
Hesabu 14 mstari wa 28.
Numbers 14 and verse 20. I want to show you something here.
Hesabu, unataka kuonyesha kitu hapo.
Numbers 14. All right. So, the Israelites
Wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa waingie kwenye nchi ya ahadi.
were supposed to enter the promised land. 12 spies were sent.
Kulitumwa wapelelezi 12.
They were sent to go and spy the land.
Walitumwa waende kuipeleleza nchi.
We know when they came back.
Tunajua waliporudi
10 spies brought a very negative report.
wale wapelelezi 10 walileta habari mbaya.
Very negative report.
Habari mbaya sana.
Chapter 14, the Israelites began to cry.
Sura ya 14 Waisraeli wakaanza kulia.
And they began to say, we wish we had died in Egypt.
Wakaanza kusema tulitamani hata tungefia Misri.
Or we wish we had died in the desert.
Au tunatamani tungefia katika lile jangwa.
Now, I want to tell you something.
Sasa nataka kuambia kitu.
No matter what you are going through, don't confess negative.
Haijalishi unapitia nini. Usikiri mabaya.
Don't never confess negative.
Usije ukakiri mabaya.
Because when you confess negative,
Kwa sababu unapokiri mabaya
you are going to receive what you are confessing.
utaenda kupata unachosema.
So the Israelites, yes, it was tough life.
Kwa hiyo Waisraeli ndio maisha yalikuwa magumu.
It was tough.
Ilikuwa ngumu.
But they began to confess, we wish we had died.
Lakini wakaanza kukiri kwamba tungetamani tufe.
There are many people in Zambia that confess when they are having challenges, I wish I was dead.
Tuna watu wengi Zambia ambao wakipitia changamoto kubwa wanasema wangetamani kufa.
I hope in Tanzania you don't confess those.
Nadhani Tanzania tunaga hayo.
Do the people also say the same here?
Je, tuko wako na watu kama hao hapa?
Okay. So, the Bible says, now God was responding to their confession.
Biblia inasema. Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa anaitikia kwenye makiri yao.
He says in NIV, yes, are we still there? So tell them, as sure as I live, declares the Lord, I will do the very thing I heard you say.
NIV.
Can you see? I will do the very thing I heard you say.
Kwa hiyo Bwana akawaambia kwamba nitawafanyia vile vile nilivyowasikia mkisema.
What were they saying?
Walikuwa wanasema nini vile?
To die in the desert.
Walikuwa wanatamani kufa katika jangwa.
God hears whatever we say.
Mungu anasikia chochote tunachosema.
Even when you are, things are not so well.
Hata kama mambo hayaendi vizuri, jiambie mwenyewe kwamba ni salama.
Set yourself, it shall be well. It shall be well.
Ni salama.
I shall be healed.
Nitapona.
I shall be provided for.
Nitapata mahitaji yangu.
It shall be well.
Itakuwa salama.
When you say positive things,
Unaposema mambo mazuri, unavutia mbingu
you attract heaven to come to your aid.
kuja kukusaidia.
So God is saying, in the wilderness, your bodies will fall.
Kwa hiyo Kwa hiyo Mungu akasema katika jangwa miili yenu itadondokea.
Every one of you 20 years and above,
Kila mmoja wenu miaka 20 na kwenda juu, wote mtafia jangwani.
you are going to die here. Because that's what you have been saying.
Kwa sababu ndicho mlichosema kwamba hamtaki kuingia katika nchi ya ahadi, mnataka kufia hapa.
You don't want to enter the promised land. You want to die here. You are all going to die here.
Wote mtaenda kufia hapa.
I will do the very thing I have heard you say.
Nitawafanyia vile vile kama mlivyosikia.
May God hear something nice from you.
Hebu Mungu na asikie mambo mazuri kutoka kwako.
May God do something nice for you of what he has heard you say.
Hebu Mungu akufanyie kitu fulani kizuri kutokana na kile amesikia umesema.
Be like God.
Hebu uwe kama Mungu.
Be like God.
Uwe kama Mungu.
When he was creating the earth, darkness covered the sea.
Alipokuwa akiumba dunia, giza limefunika bahari.
There was terrible darkness.
Kulikuwa na giza kali.
Was God confessing darkness what was there?
Je, Mungu alikuwa anakiri giza?
Was he saying, what darkness?
Je, alikuwa anasema yeye giza?
Jesus, Jesus, come and see darkness. Come on.
Yesu njoo uone giza.
What did he say?
Alisema nini?
Let there be light.
Na iwe nuru.
Let there be light.
Na iwe nuru.
When there's something negative,
Kunapokuwa kitu fulani kibaya, kiri kitu kizuri,
confess positive. It shall be done.
itatendeka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Then he says, verse 30, as for your children, now talking about the children,
Mstari wa 29.
That you say they will be taken as plunder, I'll bring them to enjoy the land you have rejected.
Na kwa watoto wenu ambao mnasema ya kwamba watachukuliwa mateka, nitawafikisha katika ile nchi.
But as for you, your bodies will fall in this wilderness.
Lakini nyie miili yenu itadondokea katika hili jangwa.
Verse 33 says, your children will be shepherds, wanderers.
Mstari wa 33 unasema watoto wenu watakuwa wachungaji, watakuwa wale wa kutangatanga, watatangatanga huku kwa miaka 40.
They will be wandering here for 40 years. Now listen to this one.
Tasikia hii hapa.
Suffering for your unfaithfulness.
Wakiteseka kwa sababu ya kukosa uaminifu kwenu.
Suffering for who?
Wakitesekea kukosa uaminifu wenu,
The unfaithfulness of the fathers.
kwa kukosa uaminifu wa wale wa mababa.
You may be going through wanderings, suffering for the unfaithfulness of our fathers.
Unaweza kuwa unatangatanga, unatesekea kutokuwa ile hali ya kutokuwa uaminifu ya mababa zako,
He says, until your bodies lie in the wilderness.
mpaka mizoga yenu itakapoishia katika jangwa.
That included even those children who were not born.
Hiyo ilikuwa inawahusisha hata watoto ambao hawajazaliwa,
Newly born children.
watoto waliokuwa wametoka kuzaliwa,
They just joined the suffering.
wanatumbukia tu kwenye hayo wanajiunga tu kwenye hayo mateso na kuanza
They joined wandering about because of the sins of the fathers.
kutangatanga kwa sababu ya dhambi za mababa.
May you never suffer.
Usije ukateseka.
I say, may you never suffer for the sins of our fathers.
Nasema usije ukateseka kwa sababu ya dhambi za mababa.
Jesus was crushed to break iniquity
Yesu aliharibiwa ili avunje ule uovu ambao ulikuwa juu ya maisha yetu, ambao ulikuwa juu ya maisha yetu.
out of our lives. Out of our lives. You can imagine for 40 years.
Unaweza kufikiria kwa miaka 40.
He says for 40 years, 1 year for each day. 1 year, look at the punishment, eh? 1 year for each day.
Alisema kwa miaka 40, hiyo ni mwaka mmoja kwa siku moja.
Not for each month.
Sio kwa kila mwezi, sio kwa kila mwaka, kwa kila siku, mwaka mzima, kwa miaka 40 walikuwa wateseke.
Not for each week. For each day. 1 year. For 40 years. They had to suffer. We have good news.
Sisi tuna habari njema leo.
Today, the Lion of the tribe of Judah has overcome.
Yule simba wa kabila la Yuda ameshinda, ameshinda, ameshinda kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
He has overcome. He has overcome. For you, for me. I don't need to suffer.
Sihitaji kuteseka tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you be upstanding in Jesus' name.
Hebu tusimame.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you the glory, God.
Asante Yesu, tunakupa utukufu.
I want you to just begin to thank God wherever you are.
Nataka uanze tu kumshukuru Mungu popote ulipo.
What Jesus has done is amazing.
Mwambie Bwana asante.
What Jesus has done is amazing.
Kile Yesu amefanya ni kinashangaza.
Go ahead and praise him, praise him, praise him.
Msifu, msifu, msifu.
Praise him, praise him.
Msifu, msifu, msifu.
Thank you, Jesus. I give you the glory.
Asante Yesu. Nakupa utukufu, nakupa sifa, nakupa heshima.
I give you the praise. I give you honor. I will not suffer for the sins of my ancestors.
Sitateseka kwa ajili ya dhambi za mababu zangu.
I will not suffer for the witchcraft of my ancestors.
Sitatesekea ule uchawi wa wahenga wangu.
I will not suffer for the wickedness of my ancestors.
Sitatesekea ule uovu wa babu zangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Heavenly Father, help me realize this blessing that has come to me in the name of Jesus.
Baba wa mbinguni, nisaidie Bwana, nitambue kwamba hii baraka ambayo imenijia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God arise in my life.
Bwana katika maisha yangu, Bwana inuke katika familia yangu, Bwana anipe ushindi.
May God arise in my family. May God give me victory. Father, thank you for you have done great things.
Baba, asante kwa sababu umefanya mambo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I give you the glory, my God.
Nakupa utukufu, nakupa sifa, nakupa heshima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I give you the praise, my God. I give you honor. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Say with me, Heavenly Father,
Sema na mimi, Baba wa mbinguni,
I give you praise.
nakupa sifa.
Thank you for Jesus.
Asante kwa ajili ya Yesu.
You sent Jesus
Ulimtuma Yesu
to die for me.
kufa kwa ajili yetu.
He was crushed
Aliharibiwa
for my iniquities.
kwa ajili ya uovu wangu.
This week,
Hii wiki,
every iniquity,
kila uovu,
every curse
kila laana
from my family
ya familia yangu
shall be broken.
itavunjwa,
Shall be broken.
itavunjwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
whatever I've inherited,
chochote ambacho nimerithi,
whatever foundation
msingi wowote ule
shall be broken
utavunjika,
so that
ili kwamba
I may arise and enjoy
niweze kuinuka, niweze kufurahia
life in abundance
maisha kwa utele
in my body,
katika mwili wangu,
in my soul,
katika nafsi yangu,
in my spirit,
katika roho yangu,
in my business,
katika biashara yangu,
in my job.
katika kazi yangu.
I shall enjoy
Nitafurahia
abundant life
maisha kwa utele katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
I will never be the same.
sitakuwa vile vile
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
May God bless you.
Mungu na akubariki.
Remember to invite somebody.
Kumbuka kumwalika mtu fulani, maisha yao hayatabakia vile vile.
Their lives will never be the same. Amen.
Amen.